Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nadhani katika vipindi vyetu vilivyopita tuliweza kufuatilia vizuri na tukaweza kuona episode kuhusiana na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwanzo, vile characteristics zake, ile unique way aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alivyokuwa. Kwa hiyo leo moja kwa moja tunakwenda kuanza kuangalia Uislamu kabla, yani Uarabuni kabla ya Uislamu kulikuwa vipi mpaka anakuja kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi historia au haya mambo kwa nini tunaambiana? Hatuambiani ili mradi mtu ajisikie tu vizuri kwamba furaha nimesikia, Lakini tunaambiana ili mradi tupate hekima nyuma yake ni nini, kuna mambo gani mazuri ya kuchukua ya kujifunza. Sio kama story nyingine tunazohadisiwa kwamba biography ya mtu huyu ilikuwa hivi na hivi na hivi na mfano wake. Bali kila kipengele tunachokidiscuss ili mtu ajue naondoka na kitu gani kuhusiana na hili. So tuko more academic kuliko na kuelezea tu historia na mfano wake kama hivyo, au mtu akadhani tu labda ni video tu ya kuangalia tu na mfano wake ya YouTube na mfano wake kama hivyo. Kwa tuzingatie vile pointi muhimu ambazo tunakutana nazo katika hivi vipindi, namna gani tunaweza kujifunza, sawa, na kwa usahihi. Maana yake kila tunachokizungumza tujue kwamba hichi kumbe marejeo yake ilikuwa pale, marejeo yake kilikuwa pale. Kuna visa vingi leo tunasikia vinazungumzwa, lakini vingine unakuta ni hata katika hadithi dhaifu havipo kabisa. Mfano kuna hadithi ile watu wanasema sijui kabla ya Uislamu masahaba walikuwa katika kipindi cha ujahilia kiasi kwamba Umar ameshawahi kumzika mtoto wake mkubwa akiwa na miaka 12 mpaka lile vumbi linamtoka anakwenda kumfikia. Ni visa ambavyo havipo hata katika hadithi dhaifu, havipo kabisa. Kwa ni visa vingine ni vya kutungwa kabisa, na asilimia kubwa ya ulamaa wetu wanasema kwamba hivi kuna asilimia kubwa pengine vikawa vimechomekwa na hawa watu ambao ni wapingaji, wanapinga Ahlul Sunna, wanapinga sira, wanapinga ile taratibu ya masahaba, wanawapinga, wanawatukana masahaba, wanafahamika hawa watu. Kwa hiyo muhimu sana kuwa makini katika kila tunachojifunza, kujua tunachukua vipi. So ukiangalia Uarabuni kabla ya Uislamu, tunazungumzia historia ya Uarabu umezungumzwa vipi Kiarabu. Kiarabu tukiangalia miaka 3000 BC sawa sawa na miaka 5000 iliyopita nyuma huko, ndio watu wa kwanza sisi tunaona katika Qur'ani ambao wameelezewa na mfano wake, ambao wanahusiana kidogo na eneo hili la Uarabuni, kaumu Thamud ambao walizungumzwa humo, ndio ambao historia yao tunawajua kwamba wamepata kukaa katika maeneo ya Kiarabu na mfano wake. Kaumu Thamud mpaka leo historia zao, mavitabu na mabaki ya vile vitu vya kiancestor vipo katika sehemu ya Kiarabuni. Kwa hiyo katika Uarabuni tunakutana na kaumu hiyo, kaumu Thamud. Lakini pia civilization ya people wa watu wa Saleh. Naona watu wa Saleh yale maendeleo yao kuishi kwao kule kwa watu wa Saleh pia tunaona ni katika historia ambayo inahusiana na mambo ya Uarabuni. Lakini kuna watu wa Ad pia ambao hawa wote hawa Thamud, Ad, wote tunaambiwa historia yao walitokana na kule wapi? Babil. Kwa hiyo unapozungumzia Uarabuni kabla ya Uislamu utazungumzia kwa pande mbili. Kwanza kuna Baida, alafu kuna Bakia. Kwa hiyo Baida ni tunawazungumzia hawa watu wa Thamud, Ad, watu wa Saleh, ambao wote hawa historia yao ni kutoka kule wapi? Babil. Ama kuhusiana na Bakia, hapa ndo maana yake historia ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam inatoka katika upande huku. Nako kuna makundi mawili. Kuna kundi la Kakhtan, alafu kuna kundi la Adnan. Hawa Kakhtan baba yake alikuwa anaitwa Ya'rab au Ya'rib, ambaye huyu tunasema ndo baba wa Waarabu. Maana yake yani ile lugha ya Kiarabu ilitokana na wao, ndo mwanzo walivyoanza kubadilisha lafdhi kutoka kwenye sehemu nyingine kuja katika haya maeneo yao, ndo wakaanza kuzungumza ile historia ya Kiarabu kweli imetokana na wao. Kwa hiyo Kiarabu kimekuwa traced kutoka kwa hao. Huyu mtu mwenyewe anaitwa nani? Ya'rab. Ndio maana anaitwa nini? Waarabu, Ya'rab. Kwa hiyo Kakhtan Ambayo huyu Kahtan kizazi chake juu kinaenda mpaka kwa Sam, ambaye Sam alikuwa ni mtoto wa Nuh. Katika vitabu kama katika Tirmidhi ipo imeandikwa kwamba Nuhu alikuwa na watoto wa kiume watatu. Kuna Sam, kuna Yam na kuna nani mwingine simkumbuki vizuri, lakini wako hao watoto watatu ambayo kama katika Tirmidhi ameandika kwamba huyu Ibrahim ametokana na kizazi cha huyo Sam. Mwingine mmemkumbuka anaitwa Yahfith, ambaye yeye tunasema ndo amekuja kutoka hawa Romans na wengine wengine. Alafu Yam ndo amekuja kutoka hawa Afrika, ambao hiyo ripoti yake ipo, Imam Tirmidhi ameinukuu. Kwa hiyo huyu Kahtan ibn Ya'rab yeye manake anatokana katika vizazi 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 vinaenda mpaka kwa nani? Kwa Sam, ambaye Sam alikuwa ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Nuh, ambaye huyu Sam pia kutokana na kizazi chake ndo ametoka Ibrahim pia. Lakini Kahtan na Ibrahim kwa kauli zenye uzito zaidi wanasema hawajatokana na ile chain moja, sema kutokana na wale watoto wa Sam basi wamekuja kutokana nao tofauti tofauti kwenye kizazi, sio kwamba wametoka kwenye ile chain moja. Kwa hiyo Kahtan na Ibrahim yani kama kwenye mabinamu mabinamu huko wote wametokana na kizazi kama hicho kwa hao wazee wazee wao. Kwa hiyo wote Kahtan na Ibrahim ni descendants wa nani? Wa Ibrahim, ni descendants wa Sam ambaye ni mtoto wa nani? Mtoto wa Nuh. Kwa hiyo Ibrahim ametokana na mtoto wa Nuh aliyeitwa nani? Sam. Na huyu Kahtan alikuja, aliishi Saudi Arabia. Hawa Aus na Khazraji wote kabila hilo walikuwa wanatokana na huyu nani? Kahtan. Sasa tuende upande wa pili, hiyo ni Bakia. Tulisema kuna Kahtan alafu kuna Adnan. Kwa Kahtan Ya'rab, huyo ndo wame asili ya lugha yao ya Kiarabu sana ndo imetokana na hao akina Ya'rab. Sasa tukija upande wa pili wa Adnan, huu ndio upande ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokea. Hawa ndio ancestors of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio descendants ambao wanatokana na Ismail alayhi salam, ambaye Ismail ni mtoto wa Ibrahim alayhi salam. Ismail asili yake hata Ibrahim sio katika Waarabu. Asili ya Ibrahim ni katika watu wa Iraki. Sawa? Iraq ndio Ibrahim alikuwa anatokea kule. Lakini Ibrahim alipoondoka na Sara kwenda kule Egypt, wakazuiliwa na mfano wake kama hivyo, yule mfalme akampa mwanamke wa Kiegypt ambaye ni Hajra. Mama Hajra asili yake ni wapi? Ni Egypt. Hata Mtume sallallahu mara moja alikuwa anatoa hidayat, anawaambia kwamba mkienda siku za mbele, mkija kuishinda sehemu kama Egypt, muwafanyie wema, kwa sababu hao tuna mahusiano nao katika kizazi changu mimi. Kwa hiyo Ibrahim asili yake ni kutokea kule wapi? Kule Iraq. Kwa hiyo sasa Ismail tunaambiwa Ibrahimu alivyokwenda kule huku katika Uarabuni, alivyomwacha Ismail na mama Hajra, naona wakabaki kwa mama Hajra, kwa sababu kabila ulichukui kwa mama. Kwa Ismail ndio maana tunasema anatokea wapi? Iraki, kwa sababu ni kabila la babake, watu wanaotokea Iraki. Kwa baba ni mtu wa Iraki, mama ni mtu wa wapi? Ni mtu wa Egypt. Kwa hiyo kuna siku Ismail alayhi salam likapita kabila la Jurhum. Jurhun hawa ni wale watu wanaotoka katika Kahtan. Moja ya kabila la Kahtan ni hawa Jurhum, ambao kutokana nao walivyopita ndo Ismail akaoa katika ukoo huo wa Jurhun, ambao wenyewe ni Waarabu sasa. Kwa hiyo akaanza kuongea lugha ya nini? Lugha ya Kiarabu. Naona Kwa asili, kwa kifupi, Uarabuni kabla ya Uislamu ilikuwa hivyo. Tunapozungumza Uarabu baada ya Uislamu, maana yake ndio kuanzia hapo kipindi cha Ismail kuja mbele, Uarabu ukaja kuwa vipi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tena kuanza ile daawa yake, Uislamu ukafufuka vipi. Kwa hiyo Kiarabu kilitokana na staili kama hiyo, au kina Kahtan ambao ndio asili wa ile lugha ya Kiarabu, na kizazi cha Ismail pia na mama Hajra wakaja wakazungumza pia nini? Kiarabu. Kwa hiyo ahsantum wa jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatu firdaus. Insha Allah tukutane katika darsa itakayofuatia mbele, ambapo tutakuja kuona vitu vingi zaidi kuhusiana na sira ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair.